Niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Monduli, kwa majina naitwa Fredrick Mnahela, ni afisa usafi na mazingira halmashauri ya wilaya Monduli. Leo tuko pamoja na wataalamu kutoka ngazi ya halmashauri, lakini tuko pia na wenzetu ambao ni viongozi ngazi ya kata na kijiji, lakini tuko na wataalamu ambao ni maafisa misitu na mazingira kutoka tarafa ya Makuyuni pamoja na wenzetu ambao ndio wageni wetu, wadau wetu ambao wametuwezesha, wametupatia miti ya matunda na kivuli, Ishi Safari. Na naomba niseme tu kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji, tunawashukuru sana hao wadau wenzetu kwa sababu kwanza wameonyesha wao ni wadau wazuri wa mazingira kwa kuweza kutusaidia upandaji miti ili tuweze kuboresha mazingira.
Kwa jina naitwa Christina Mbise, niko kwenye kampuni ya ISHI AFRICA Safari, na tunafurahi sana na ni heshima kwetu kujumuika pamoja hapa leo katika hili zoezi ambalo ni muhimu sana. Tunaweza kusema liko katika mioyo yetu, lakini sio tu kwa kuwa kwenye mioyo, lakini ni swala la kidunia sasa hivi kutunza mazingira. Na kwa ufupi tu, labda kampuni ya ISHI AFRICA Safari ili muweze kufahamu ni nani, ni kampuni ambayo tumeianzisha ni Watanzania wenyeji wa Arusha, na imeanzishwa 2019, na tunafanya shughuli zetu za kitalii kwa Tanzania, tukienda katika mbuga za wanyama na kupokea wageni ambao wanatoka ndani ya Tanzania lakini pia na nje ya Tanzania. Na tunajivunia sana kuwa sehemu ya upandaji miti leo, ikiwa kwamba ni kitu ambacho tunajua kwamba kinatusaidia kama dunia lakini kama nchi kutunza mazingira yetu. Na tunaelewa kabisa mabadiliko ambayo yanatokea sasa hivi katika dunia, na Tanzania sio kisiwa na Makuyuni sio kisiwa, si ndio eh? Yes. Tunaona kabisa kwamba kuna sasa hivi hali ya joto imeongezeka. Wanafunzi ama viongozi wenzangu tulioko hapa, tukipita kwenye mito ile ya zamani ambayo ilikuwa na maji mengi, sasa hivi maji yapo tena yamepungua, si ndio? Sana. Lakini pia hata vipindi vya kilimo, zamani tulikuwa tunajua mvua inaanza mwezi wa ngapi, lakini sasa hivi ni ngumu pia kusema kwamba mvua inaanza lini. Hiyo yote inasababishwa na mabadiliko ya tabia nchi ambayo imetokana na kuharibu mazingira. Lakini sasa tunasema tufanye nini ili tuweze sasa kurudisha mazingira yetu yakae vizuri, ili tuweze kuendelea kuishi kwenye sayari hii. Kwa hiyo hiyo ndo sababu kubwa. Lakini kingine pia tukiangalia kwamba kwa nini kuotesha miti, wanafunzi wameshaongea mengi pale faida za kuotesha miti, na kwa faida hizo basi na sisi ndo tunajikita huko huko kwenye kusapoti hizo initiatives. Tunategemea kwamba hizi juhudi zisiishie tu hapa, kila mmoja wetu aweze kuwa balozi. Wanafunzi mko hapo eh? Yes. ISHI AFRICA Safari tuko na mkakati wa kampuni katika kushirikiana na jamii na serikali kwenye maendeleo, kuleta maendeleo endelevu. Sasa kuleta maendeleo endelevu, tukasema basi tuanze kwa kidogo. Ni kampuni ambayo bado ni changa sana, tumefanya kazi kama actively kwa miaka miwili, lakini kwa udogo huo tukasema basi tuanze wote hatua, tupige wote hatua moja. Tukifika hatua 10 tunaenda wote, hatua 100 tutaenda wote. Kwa udogo huo leo tumekuja na miti 190, ikiwepo miti ya matunda lakini pia na miti ya kivuli.
Kama alivyosema kata Makuyuni, tuna uhitaji mkubwa sana wa miti. Eneo letu ni semi ardhi, hatuna yani, mazingira ya hali ya hewa kidogo si mazuri. Kwa hiyo tukipata miti na haswa miti ya matunda itatusaidia, na tukipata miti ya matunda ikastawi vizuri, maanake hata itapunguza utoro, kwa sababu mwanafunzi anajua nikienda shuleni nitapata matunda pale. Kwa hiyo nimefanya jambo jema kutuletea mipera hii na miti mingine.
Naitwa Mwalimu Dandina Emmanuel Wambura, mwalimu wa shule ya msingi Makuyuni na ni mwalimu wa mazingira. Ishi Afrika.
Tunatunza mazingira.
Tunatunza mazingira. Cha kwanza napenda nishukuru ugeni ulioko mbele yetu Tunawashukuru sana watu kutoka wilayani waliomwakilisha mkurugenzi wetu pamoja na afisa elimu kwa kutufikia sisi hapa Makuyuni. Tunashukuru sana kampuni ya ISHI Africa kwa kitu walichotufanyia siku ya leo. Ukiangalia jiografia ya Makuyuni na wanachokifanya basi kinaendana.
Kwa majina naitwa Mwalimu Thomas Januari, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Makuyuni. Sisi jumuiya ya shule ya msingi Makuyuni kwa ujumla tunatoa shukrani zetu za dhati kwa kampuni ya ISHI AFRICA Safaris kwa kutuletea miti hii. Kwa sisi kama jumuiya ya shule ya msingi Makuyuni tunatambua umuhimu wa mazingira na tunajitahidi kwa namna moja ama nyingine kuboresha mazingira yetu. Nafikiri mnaona mazingira. Kwa hiyo hii miti tunaipokea na tunaahidi kwamba tutaipanda na tutaisimamia kama ambavyo tumekuwa tukijitahidi kusimamia miti mingine.
Majina yangu naitwa Loveness Steven Stay, nasoma darasa la sita. Nawashukuru kampuni ya ISHI AFRICA Safari kwa kutuletea miti ya kivuli na matunda.
Chane jaza udongo, tunaleta maji.
Hata siku nyingine mkiguswa waweze kutuletea matenki ili tuwe na umwagiliaji bora.
Bado Ezra hapa. Hapo unafanyaje? Uone kama udongo unarudi.
Utatufurahisha, tutakuwa tunatoa zawadi kadri ambavyo mti unapendeza. Sawa watoto?